Vita inayoendelea kiroho ina maana gani kwetu? Ndicho kitu ambacho natamani tukiongelee. Ndio story sasa hivi ya mjini, kila mahali ndio hadithi, mpaka vitoto vinamjua Putin. Kuna kichekesho kimoja nimekiona, watu wamechukua picha za marais mbalimbali wanampa mbwa. Akapewa picha si ya rais wa Korea yule kipanki, mbwa akala. Akapewa picha ya Joe Biden, mbwa akala. Si na nani akala. Aliyopewa ya Putin akalia kilio cha hali ya juu sana. Sasa nikasema hawa nao wana ujumbe fulani wanatuambia. Lakini kiukweli usiwe shabiki wa upande wowote, kwa sababu huwezi kujua uhalisia wa haya mambo yanavyokwenda. Kuna vingi vinaendelea nyuma ya pazia, hatuvijui. Unaweza unayemuita mbaya kumbe ndiye mzuri, na unayemuita mzuri kumbe ndiye mbaya. Mimi nimefurahi sana msimamo wa Tanzania na rais, yani huyu waziri wa mambo ya nje kama sijakosea, akaliweka vizuri juzi juzi hapa kwamba ni kwa nini Tanzania ilipiga kura ya kutounga mkono upande wote. Maana wengine walikuwa hawaelewi hivi maana ni woga ama ni nini. Yule mama akaweka vizuri sana. Akasema msimamo wetu kimataifa Tanzania, msimamo wetu ni kwamba sisi tunakazania makubaliano ya mazungumzo, sio ya bunduki. Huo ndio msimamo tangu Mwalimu, kwamba kama kuna uwezekano wa kukaa mkajadili mkayamaliza, jadilini. Ila ukisimama upande wowote ule ukasema mimi ni upande fulani, maana yake vita iendelee. Na hii ndio njia pekee, ijapokuwa pamoja na kwamba ndio msimamo wa nchi yangu, kibiblia ni vingine. Biblia inasema pale wanaposema kuna amani ndipo uharibifu unakuja namna gani? Ghafla. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 7. 24 fungu la 7 mpaka la 8. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Jamani, naangalia watu ambao bado wanatafuta Mathayo, sielewi kwamba kweli wanatafuta au wanapekua. Mathayo sura ya ngapi? 24 fungu la ngapi? Mpaka la 8. Mimi nitatumia Kiswahili cha kisasa. Kabla ya kusoma hili fungu, naomba watu wote tusimame. Kumtegemea Mwokozi, kukubali neno lake, Yesu, Yesu, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, ahadi zake kweli, nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami. Yesu, Yesu, nimemwona thabiti.
Basi piga magoti. Dakika chache, mwambie Yesu akusaidie kuelewa somo. Asante maana umesikia na uko tayari kutulisha utakavyo. Tupe usikivu wako. Kwa jina lako tumeomba na kuamini. Amen. Nasoma Kiswahili cha kisasa, Mathayo sura 24 hadi la 8. Taifa moja litapigana na taifa lingine, ufalme mmoja utapigana na ufalme mwingine. Hapa na pale patakuwa na njaa na mitetemeko ya ardhi. Yote hayo ni kama mwanzo wa maumivu ya kujifungua mtoto. Kiswahili cha kisasa kina utamu wake. Wakati mama anapokaribia kujifungua, kuna dalili. Binti ambaye hajawahi kupata mtoto na ndiye mara yake ya kwanza akiwa mjamzito, wakati anapata zile dalili, kuna wakati wanachanganya maumivu ya kawaida na dalili za kujifungua. Ila mama mzoefu, kuna vitu anasikiliza mtoto wake anapomsimulia, nasikia maumivu hapa, nasikia hapa, naambia hiyo sio yenyewe kawaida. Hawa mama wanajua sana. Lakini kuna ambaye mama akisikia mtoto wake anamsimulia, nasikia maumivu yako namna hii, yako hivi. Na hasa mama akisikia kauli kama hii ya kwamba nasikia kama vile nyonga, wamenielewa wenyewe, anamwambia wahi hospitali haraka sana, maana wanaelewa. Lakini kabla mtoto hajazaliwa kuna viashiria vinavyotokea. Hivi viashiria ukiviona unajua amekaribia. Vivyo hivyo kabla Yesu hajaja, kabla dunia haijafika mwisho, kuna viashiria. Karne hii hatukutarajia kwamba itatokea taifa fulani likavamia taifa lingine bila sababu ya msingi. Hakuna mtu aliyewaza kitu kama hiki. Endapo tulisikia Marekani ilivamia labda Iraq, walikuwa wanatafuta kitu. Si unakumbuka vizuri eh? Wakatuambia Saddam Hussein ana silaha za maangamizi. Na dunia yote ikashawishiwa ikakubali, jamaa akapigwa. Lakini wale mnaofuatilia masuala ya dunia hii, miaka baadaye wakaja kukiri kwamba walifanya makosa. Baadaye ndipo wanasema hapana, hakuwa nazo, lakini wamemnyonga. Saa nyingine nikisema hivi unaweza ukanikagua mara mbili mbili ukasema hivi mchungaji yuko sawa sawa kichwani au ana matatizo. Lakini nataka nikwambie, nitazame hivi hivi uniache. Saddam Hussein alikuwa mwamba mwingine. Unaweza ukauchukulia vibaya kwa sababu alikuwa Muislamu si wa dini yako, lakini alikuwa ni mwamba mwingine. Uache ule mwamba hivyo hivyo. Kwa hiyo alikuwa tishio. Ukishakuwa tishio wanakunyoosha. Gaddafi alikuwa tishio, wakamnyoosha. Tishio ambalo libakia Putin, na wamemuweza kwa staili ambayo huenda ataelewa akiwa amechelewa. Mimi si nabii wala mtoto wa nabii, lakini pale ameingia kichwa kichwa. Wanakuchokoza uanze kupiga ili ushughulikiwe. Na wapi tunakwenda kwa haraka? Wala usitafute kwanza kusoma ramani za unabii ndipo uelewe. Ni rahisi sana. Dunia inapelekwa katika mpango mpya wa ulimwengu, serikali moja na dini moja. Lakini itawezekanaje? Tekniki ni hii: tengeneza hofu, watawale watu. Simple. Ukifanikiwa kuwajengea watu woga, umewatawala.
Kwa mfano hapa ikatokea niwasimulie kwamba hii hewa hapa ni chafu kweli kweli, haifai kabisa, inaleta kansa, alafu hapo nje niwauzie kifaa cha kuchuja hewa, mtanunua? Baada ya kuona baadhi ya mambo ya dunia katika uhalisia wake, nimepunguza sana kuchora mistari kwa watu. Huwezi kujua mtu anapitia kitu gani, mwache hivyo hivyo.
Yes.
Hata siku moja. Dunia ipo pagumu. Na vyombo vya habari vinaweza vikapangwa tu vikupeleke sehemu fulani na unaenda, kwa sababu ndicho kinachosemwa kila wakati. Mpaka dakika hii ukisikiliza hapa, kila mmoja anakuambia Ukraine inaonewa, Russia ni muonevu. Tuko sawa sawa? Na mimi niwaambia usisimame upande wote, maana hujui kinachoendelea. Lakini ikitokea mwisho kabisa, baada ya hizi fujo zote kutokea, pakatokea mgogoro mkubwa duniani, watu wote wakajawa na hofu, kila sheria itakayowekwa itakubalika kiurahisi. Hata pale ambapo inaondoa uhuru wako binafsi, utajikuta umeingia. Na hivi tunavyoongea, kwa mfano hivi tunavyoongea mimbarani namna hii, kuna watu ambao wananitazama, wananisikiliza, wanasema hawa watu wanaongea vitu ambavyo haviwezekani, na hicho kitu anachosema huyo mchungaji hapo hakiwezekani. Lakini nikwambie, wakati Urusi ikiwa ndiyo taifa kubwa, super power, ikiwa ni Soviet Union, hakuna mtu ambaye aliamini kwamba Urusi ingeanguka. Lakini wasomaji wa Biblia walijua, maana Ufunuo imesema atakayekuwa super power mpaka mwisho wa wakati na kumpatia nguvu mpinga Kristo ni Amerika. Kwa hiyo ilikuwa iko wazi kabisa, ilikuwa iko wazi. Lakini wakati huo watu wa unabii wakisema Urusi itaanguka, Soviet Union itaanguka, Amerika itatawala, walikuwa na kebehi, wanasema hamjui nguvu ya Russia, hamjui nguvu ya Usovieti, Marekani haiwezi. Lakini kidogo kidogo ndipo wakaanza kuona kile ambacho nabii umesema kimetimia. Na sasa hivi Marekani ndiyo super power. Mmewahi kufuga kuku au mnaishi na kuku? Una habari pale nyumbani ukiwa na kuku na ikatokea kwamba kuna vijogoo vitatu vinne, alafu kuna yule jogoo wa familia. Tuko sawa sawa, eh? Hivi vingine vinapata tabu sana. Hata kukua kwake ni kwa shida. Ila mkimchinja yule jogoo mkubwa hivi, hata na afya inafanya nini? Inakuja. Na ikija afya pale atatokea mbabe. Katika vile vilivyobakia vile kuna mbabe atafanya nini? Atatokea. Sasa jogoo wa dunia ni Amerika. Haiwezekani akaibuka jogoo mwingine anawika. Akiwika lazima apewe nidhamu. Mungu atusaidie sana. Unabii lazima utimie. Na Amerika ndiye kiranja wa dunia. Ndio maana ikitokea matukio makubwa sana unasikia baada ya shambulio hili kutokea hivi na hivi na hivi, anaelezea shambulio, mwisho anasema hadi sasa Marekani haijasema chochote. Yaani mpaka dakika hii kaka mkubwa hajasema bado. Yaani anatakiwa aseme neno. Sikiliza nikwambie. Ukiwaambia watu kwamba hivi karibuni dunia itakuwa na dini moja, wanakuambia hizo story haziwezekani. Lakini kuwa na dini moja haina maana kwamba itajwe
Moja kwa jina. Inaweza ikawa dini moja kwa itikadi. Inaweza kuwa ni serikali moja kwa itikadi. Na inaanza kidogo kidogo. Kwa mfano, nani aliyejua kwamba kungekuwa na kitu kinaitwa NATO? NATO wameunganika kimajeshi, lakini wana misimamo, policy zao za nje zinafanana. Kuna vitu vinafanana mahala fulani, ndio maana wanakuwa katika umoja. Ndivyo inavyokwenda namna hiyo. Sasa unaweza kusema, mchungaji, sasa haya yote unatuambia ili nini? Nataka niwaambie ili mjue, tukisikia hizo alarm zinapigwa za vita namna hiyo, zinatuambia fanyeni kazi kwa haraka, maana hivi karibuni kazi itafungwa. Muda sio mrefu itafungwa.
Hivi tunavyoongea namna hii inaweza kuonekana kama story za kutengenezwa. Wanaweza kusema viongozi wa dini wanaamua tu kutuambia haya mambo.
Lakini yanapokuja kwa macho ndipo Biblia imetaja habari ya majanga mengi duniani, yametajwa. Hakuna mtu ambaye alijua kwamba kuna janga linaweza kuja likakamata dunia yote. Lakini lilikuja na likaleta adabu kwa watu. Linaitwa corona. Si mnakumbuka vizuri eh? Likasababisha daktari na udaktari wake wote anaenda kupimwa joto na mlinzi wa getini. Biblia inasema hivi, taifa moja litapigana na taifa lingine, ufalme mmoja utapigana na ufalme mwingine, hapa na pale patakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi. Kama ukiangalia miaka 10 kutokea sasa hivi, ukapiga tu nyuma miaka 10 kutokea sasa hivi, hayo yote yamekuwa kwa wingi sana.
Yes.
Wakati wakianza kufasiri unabii kwa mara ya kwanza kwenye hili kanisa, walianza kulinganisha Lisbon, tetemeko la Lisbon la Ureno, kwamba ni utimilifu wa unabii huu. Bado na wa challenge wana theolojia ambao wananisikiliza, kuna matetemeko yametokea makubwa kuliko la Lisbon. Mungu alikuwa anatuonyesha kwamba misingi ya dunia itatikisika. Na ni kitu gani kinatikisa misingi ya dunia? Ni maisha tunayoishi. Nitaidadavua zaidi. Hivi karibuni wameanza kugundua, Dr. ni Gregg Braden na timu yake walikuwa wanachunguza, ni mwanafizikia na mtafiti, amegundua kwamba wakati dunia ikiwa kwenye maumivu makubwa, namaanisha maumivu ya vita, njaa kali, labda imetokea majanga ya asili makubwa, yani kile ambacho kinasababisha mwanadamu anakuwa kwenye maumivu makali. Dr. Braden na wenzake wamesema, wamejaribu kuangalia, wamesoma satellite kwa miaka mingi iliyopita, wanasema matukio haya yakitokea, binadamu wakiwa kwenye uchungu mkubwa sana, wanasema waliangalia sayari dunia ilikuwa imepinda kidogo. Kama hujanielewa sema rudi. Satellite zinaiangalia dunia yetu jinsi ilivyo. Dunia ikiwa katika, tuchukulie kwamba hii ndiyo dunia yangu, inatakiwa ikae namna hii. Tuko sawa sawa? Sasa ikibadilisha tu, kwa sababu inazunguka, mnajua hiyo, inajizungusha, lakini pia ina, tuko sawa sawa? Ikiwa imepinda namna hii. Kilichoshtua ni kwamba waliangalia kihistoria, kuna wakati iliongeza kupinda kidogo. Tuko sawa sawa? Ilipoongeza kupinda kidogo, wakashtuka ya kwamba ni muda wote ambapo dunia ilikuwa kwenye maumivu, binadamu hapo kwenye maumivu ya vita. Tuko sawa sawa? Maumivu ya nini? Ya vita. Wakashtuka, ni kana kwamba sayari dunia inahisi yale maumivu. Na kuna kitu anasema Braden, Gregg Braden, ambacho kimetokea hivi karibuni, na mimi nilikuwa namfuatilia, nimekuja kuthibitisha. Akasema mara tukitokea kwenye vita vikali sana, anasema angalieni baada ya hapo kitakachofuata. Anasema ni majanga ya asili. Kwa sababu kama dunia ikikaa namna hii kidogo, ina maana hata hali ya hewa yake inafanya nini? Inabadilika. Tunaanza kuelewana sasa.
Yes.
Una habari hilo limetajwa na Isaya miaka mingi kabla satellite kuwepo. Anasema dunia inaomboleza, dunia inawayawaya, mzigo wake ni nini? Mzito. Wao wanagundua leo kwa kuangalia kwenye satellite. Sasa kwa sababu binadamu amebadilisha mfumo wake wa maisha, maumivu yameongezeka, kuna athari zinatokea duniani ambazo hatuzielewi kwa haraka haraka. Lakini iko hivi, hiki mnachokiona hivi, naulizeni na nyinyi mlioko hapa, naomba mnitazame vizuri. Kwa akili ya kawaida, jirani yako amevamiwa na majambazi au amevamiwa na jirani mwingine, watoto wake wanauawa, alafu we kazi yako ni kumpelekea, unamwambia nikuletee panga ngapi? Sijui unanielewa ninachokisema eh? Nitazame vizuri. Unamuuliza na mikuki hapa nikuongezee? Ndicho ninachokiongea hiko. Hebu tulie. Ukraine inapigwa, si ndio hivyo? Kuna taifa limeenda kumsaidia Ukraine kupigana? Naongea na watu wana binadamu. Kuna taifa limepeleka majeshi yake kusaidia Ukraine? Wanapeleka nini? Silaha.
Kama hutaangalia nje ya box, unaweza ukafikiri ni upendo. Lakini silaha maana yake endeleeni kuuana. Na ina lugha nzuri tu kwamba wavamizi wameingia, piganeni. Niwaambieni, dunia hii ingeliamua kusitisha, ni usiku mmoja Umoja wa Mataifa unatoa oda, majeshi yaungane yote yaende kudhibiti uvamizi wa Russia. Hii vita ndani ya siku 3 ingekuwa imeshaisha. Lakini haiwezi kuisha mpaka tuone uchungu wa kumwagika damu ili dunia yote itetemeke. Lakini kinachoniuma ni kwamba wanakufa watu wasio na hatia. Kwa hiyo baada ya watu kufa, sisi wote tunaangalia kwenye TV tunaumia. Mwisho anasema jamani, mmeona wenzenu walivyokufa? Walikuwa natoa mfano wa kibinadamu jamani, sio kama ni takwimu sahihi. Walikuwa milioni 10, wamebakia milioni 3. Kwa ukiambiwa sasa hivi ni zamu yenu, mnakimbia Umoja wa Mataifa mtusaidie, tufanyeje tusivamiwe? Anakuambia kuanzia sasa mtuuzie mahindi kwa kiasi kadhaa. Mnapeleka wapi? Tuna shirika letu kusaidia mambo ya vyakula. Simple. Mwangalie jirani yako, mwambie unaanza kuelewa. Mpango mpya wa ulimwengu. Lazima haya yatokee. Mathayo 24 fungu la 10 hadi la 14. Hivi tunaweza kupata microphone ya pili? Nauliza tu kama inawezekana, lakini kama inawezekana naomba apewe mchungaji mmoja hapa anisomee Kiswahili cha kizamani. Kama inawezekana, kama haiwezekani mnaniambia tu tunabadilisha mfumo. Yes. Fungu la 10 hadi 14 mchungaji.
Mathayo 24 fungu la 10 hadi 14 nasema, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana.
Stop. Wangapi watajikwaa? Hapa ongelei vita tu, anasema matukio kwa ujumla siku za mwisho ambayo tutayaona yatasababisha wengi wetu kujikwaa. Yaani kuna vitu vitatokea mpaka unaangalia unasema hivi mambo yako hivi, mwisho unajikwaa. Angalia usije ukajikwaa. Hey, endelea kidogo pastor.
Na kuchukiana.
Umesikia? Na kufanya nini?
Na kuchukiana.
Na mimi waulizeni mlioko hapa, humu ndani ya kanisa tunapendana wote hapa. Na niliwaambia nyinyi ambao mnanisikiliza, huenda hata hapa nikiwa kwenye mimbari kuna siku nimesema usitishiwe na mtu kubeba Biblia. Ukristo ni zoezi binafsi. Na kila mmoja aliyeko hapa ana vita yake anayopambana. Hakuna mtu mkamilifu hapa. Usije ukasimama kifua mbele na kiburi. Mwenzako anaweza kupambana vita fulani na wewe una ya kwako. Kilichopo ni nini? Unapogundua mwenzako ana udhaifu fulani, tafuta namna ya kumsaidia, maana na wewe pia Mungu anakusaidia kwa neema. Mungu atusaidie sana. Watasalitiana na kuchukiana. Unasema mchungaji, sasa hapa maana yake ni nini? Kwa sababu ya pambano ambalo lipo sasa hivi, tutaona jinsi Roho ya Nabii inavyosema kuhusu kanisa la Mungu. Pambano ambalo linaendelea sasa hivi litasababisha mpaka mwenzako akutendee kitu kibaya. Na akikutendea anasema usihofu, ni dalili. Maana usipoangalia uliyetendewa na wewe unajikwaa. Yaani mzee wa kanisa kabisa mimi anifanyie kitu kama hiki, mimi haiwezekani. Kama ni hilo kanisa mimi naacha. Na mimi nawauliza, hilo kanisa ni la mzee wa kanisa? Yaani kwamba haiwezekani mchungaji anifanyie kitu kama hiki. Mimi haiwezekani. Sitaenda kusali tena. Kwa hiyo mchungaji ndiye Mungu wako. Na siku zote kwenye mimbari hizi tumekazania hili. Anayepaswa kutazamwa ni Yesu Kristo. Huyo ndiye pekee ambaye ameishi maisha yasiyo na kasoro.
Hao wengine wote haijalishi utawasifia kiasi gani, bado ni binadamu. Ibrahim baba wa imani alizaa na house girl. Nuhu shujaa wa imani alikuwa mlevi mpaka nguo zikadondoka. Daudi kipenzi cha Mungu alichukua mke wa mtu na kumuua mtu. Utaniambia nani ambaye yuko vizuri? Nipe mfano wa mtu mmoja. Watu wakamsifia Yusufu. Yusufu hakuonekana kuwa na kosa lolote. Nani aliyekudanganya? Aliwahi kusema uongo kwa kumtuma askari wake aweke kikombe kwenye mfuko wa Benjamini ili Benjamini abaki. Yupi ambaye utamsifia uniambie huyu yuko sawa sawa? Yuko mmoja anayemfahamu, Yesu Kristo pekee. Ndiye aliyesimama akawaambia, anayeweza kushuhudia dhambi yangu na aseme. Hawakupata. Lakini wengine wote wakisimama wana kasoro. Mungu atusaidie sana. Tukilielewa hili tutamshikilia Yesu mpaka mwisho. Nakutana na watu walioumizwa makanisani wengi sana. Nakwambia pastor, nimeumia. Namwambia pole. Ila hizi siku za mwisho kuna watu ni aliwatani wa kukwaza wenzao. Na kama leo nitafikia kwenye hizo dondoo zote, nisipofikia leo tutaendelea kwenye ibada ya mchana ambayo nitaendelea nayo. Nilikuja kushangaa sana, kumbe katikati yetu tuna mawakala wa shetani ambao tunasali nao. Na yuko hapa na kazi tu ya kuwarudisha nyuma watoto wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Na nakupa tahadhari, usije ukamnyoshia mkono mwenzako kwamba yeye ni wakala. Maana kuna mawakala wanaojijua na kuna mawakala wasiojijua. Kwa hiyo unaweza ukanyosha mkono kumbe na wewe wakala. Usalama wetu ni Yesu Kristo pekee. Endelea mchungaji hapo.
Mstari wa 11 anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea
Ndio. Stop hapo. Manabii wengi wa uongo wanafanya nini? Tunawaona jamani. Siku moja nilishiriki ibada online ya mtu mmoja. Nikaangalia jinsi anavyohubiri, anavyoelekeza. Niliangalia na nikakuta watu wako hapo wana comment vizuri kabisa, wanabarikiwa. Nikaangalia nikasema, nini hiki? Yaani akili zimekamatwa kiasi kwamba mtu hawezi kujua kwamba hapa anadanganywa. Manabii wa uongo wangapi? Wengi. Na leo tunawashuhudia ni wengi. Na bahati mbaya ni hii, hakuna nabii wa uongo atakayekuambia yeye ni wa uongo. Wote wanakuambia wametumwa na Mungu. Wote wanatumia Biblia hiyo hiyo. Ambaye amekuja tu straight bila kupindisha pindisha ni Zumaridi. Kwa Tanzania hii. Ha? Jamani, au nimeongea vibaya? Kuna kitu alipindisha yule dada wa watu. Mnyonge mnyongeni haki yake. Yaani yeye straight akajiita Mungu. Alafu nasikia kule kwa Biblia haitakiwi. Yaani huyo yeye hakujificha. Lakini hatari sana mtu anayekuja na Biblia. Muogope. Siwezi kuambia dalili zote, lakini moja ya dalili ya kutambua kwamba umeingia kwenye mikono ya nabii wa uongo, hata kama unasali kwake, moja ya dalili ni hii: wanawajengea watu hofu, hawapi ujasiri wa Kristo. Wanawafanya watu kuwa tegemezi, wakiwategemea wao, hawafundishi kujitegemea. Hivi karibuni, wiki ambazo zimepita, nimetoa kitabu kinaitwa Silaha Saba za Kiroho. Yote ni jitihada ambayo Roho Mtakatifu anaisukuma ndani yangu, sio akili yangu, ni yeye afanyie kazi ndani yangu, ya kwamba baada ya kusoma kile kitabu kikusaidie kujua kupigana vita ya kiroho. Hakuna expert kwenye hii vita ya kiroho, hakuna mtaalamu kwenye vita ya kiroho. Kila mmoja anapambana staili yake. Staili yako sio staili yangu. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajue namna ya kupambana. Daudi anamwambia Mungu, ninakushukuru Mungu ufundishaye vidole vyangu kupiga vita. Ni mpaka ufundishwe na Mungu namna ya kupambana. Kuna vita za kiroho zinakuja kwenye maisha yetu, zinakuja kama za kimwili, mpaka upate mafunuo ujue kwamba hii imekuja kwa staili ya malaria. Haleluya. Neno. Endelea kidogo mchungaji.
na kudanganya wengi.
Ndio.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Inasikitisha sana. Kinachofanya upendo upoe ni nini?
Kuongezeka maasi.
Kuongezeka maasi. Endelea.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Hapo ndipo ninapotaka hapo.
Mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiyo
mwisho, ndiye atakayeokoka.
Sikia Kiswahili cha kisasa. Anasema hivi: lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Naomba unitazame. Hapa tulipofika panataka uvumilivu. Hivi karibuni zitapitishwa sheria duniani ambazo zitaonekana zinasaidia kuleta amani, lakini zitaumiza baadhi ya watu katika imani. Uvumilivu. Sikiliza kitabu hiki cha, kwa sababu nimetumia kile cha Kiingereza, sijajua kile cha Kiswahili ni ukurasa gani, ila unaweza tu ukaandika alafu baadaye ukapata vizuri kwenye kile cha Kiswahili. Great Controversy, Pambano Kuu, ukurasa wa 519 paragrafu ya kwanza. Sikiliza maneno haya. Tena shetani anaona watumishi wa Bwana wamelemewa na giza la kiroho linalo wafunika watu. Stop. Wazee wa kanisa, wachungaji, nisikilize. Hapa hataji waumini, anasema watumishi wa Mungu. Anasema wanalemewa na giza linalofunika watu. Stop hapo, usiwe na papara hapo. Tafakari vizuri. Hasemi wanalemewa na giza linalofunika wao watumishi. Yaani giza linafunika watu, lakini anayelemewa ni mtumishi. Unajiuliza kwa nini? Sikilizeni. Hao wazee wenu wa kanisa unavyowaona hapa hawalali usingizi ili kuwaongoza nini? Sasa wanaongoza watu waliolemewa na giza. Kwa mwisho unamkuta mzee wa kanisa anaongea mwenyewe barabarani. Maana zama hizi muumini anaweza kusimama kwenye baraza la kanisa, kwenye halmashauri na kumwambia mzee wa kanisa, kaa, huna akili timamu. Mzee wa kanisa naye ana mke wake yuko pale na watoto. Mwisho mzee wa kanisa anasema, hivi hajui kwamba na mimi nitoka duniani? Anamwambia kaa wewe. Alafu ndipo yule muumini anaanza kumshambulia kwa maneno. Mzee wa kanisa ubinadamu unapanda. Anasahau aliwekewa mikono mafuta ambayo yana silaha ndani yake, ambayo hii silaha akitumia vibaya haijui kutofautisha ukiwa na hasira au ukiwa kawaida. Anajikuta amemtamkia neno muumini ambalo linakwenda kutokea, kwa giza linaongezeka. Maana ukimlaani analaanika na unakuwa na kundi lililolaaniwa. Na ukilaani wakilaanika, mzigo ni wa kwako, maana unaongoza waliolaaniwa. Kama umenielewa nipungie mkono. Ni kazi. Anaongoza kwaya ambayo kila akielekeza haisikii. Anaambia jamani, mambo yako hivi, wana kwaya hawamuelewi. Mwisho mchungaji naye anaitwa, anaambia njoo uongee nao. Anaongea, anaongea. Alafu anasimama mwimbaji mmoja kadada tu fulani hivi kadogo, kanamwambia pastor, wewe wa kizamani sana. Mchungaji naye anashinda kuelewa ni giza lile. Anamwambia yule binti, kama aishivyo Bwana hutakaa uolewe. Huwezi kunivunjia heshima kiasi. Na kwa kuwa aliwekewa mikono, kuna malaika special wanaletwa kwa ajili ya kulinda ule upako. Wanaenda kumshambulia yule binti na kumfungia baraka za ndoa. Maana wanatetea anointment, wanatetea ofisi. Sikia nikwambie, kama uelewi kutetea ofisi, nenda kamsogelee Mama Samia. Akija hapa we msogelee tu, ndio utaelewa kuna ulinzi wa ofisi. Unalinda kile ambacho amepewa kukisimamia. Yaani mpaka tukutambue ni wewe umekaa ICU, ndio sura inaanza kuja kuja.
Mmeona jinsi mzigo unavyoongezeka eh? Kwa hiyo hapa naye binti anakaa, yule mchungaji anahama, anapohamishwa anakuja tena mwingine, au binti yule anahama nenda eneo lingine, anakaa miaka, anasema anaenda kwa mchungaji au kwa mwinjilisti, naomba uniombee. Nini? Anasema sioni dalili. Mzigo unaenda kwake tena. Na yeye huyu binti naye anaambiwa una mkosi. Kuna mganga huyo kutana naye, mambo yamefanya nini? Umeona jinsi inavyoendelea eh? Giza linaendelea. Na mimi nawaambia viongozi wa kanisa mlioko hapa mnaonisikiliza, ukiona umeudhiwa sana, umetukanwa sana, jibu kubwa unaloweza kufanya ni kupumua. Fanya tu. Usitamke zaidi hapo. Sikia maneno haya, anasema. Sasa anaongea na wachungaji hapa na wainjilisti na wazee wa kanisa. Ujumbe ni wa kwenu, sio waumini, unimsikilize vizuri. Anasema huyo shetani sasa, yeye husikia maombi yao ya dhati kwa ajili ya neema ya kimungu, wanaombea waumini wao. Anasema na uwezo wa kuvunja uchawi. Ukiangalia Great Controversy imetumia neno spells, kwamba anapoingia kanisani shetani anatumia spells. Kama kuna vitu ananuiza. Ananuiza vitu gani? Amevitaja hapa kwenye Great Controversy. Anasema amenuiza mambo yafuatayo. Anasema dhidi ya kubaguana. Ha? Kwa hiyo kumbe ukiona tunabaguana tumenuiziwa. Anakuja tu hapa kanisani anasema wabaguane. Waanze kubaguana kwa kuangalia Wahehe ni wangapi. Wakitoka hapo waanze kuangalia Wabena. Wakimaliza kubagua makabila mengine, wakimaliza watakuja kugongana Wabena na Wahehe. Wakimaliza Wabena na Wahehe watakuja kubaguana kwenye koo zao. Iko sawa sawa eh? Huyu ni wa ukoo gani? Huyu ni wa ukoo gani? Wanaanza kubaguana. Kumbe mkiona migogoro ya kubaguana kwenye makanisa ni nguvu za kipepo. Kwa nini? Alipo Roho Mtakatifu ndani ya mtu hakuna kubaguana kimakabila. Sisi wote ni wamoja katika Kristo Yesu. Haleluya. Nataka uniambie, mimi sasa hivi hapa nikisimama na Mhehe, pua yangu na ya Mhehe zina tofauti yoyote? Haka ni kaujinga fulani tuliletewa tu hapa. Anasema kuna manuizo ya kubaguana. Sikiliza manuizo ya pili. Stop hapo usikilize vizuri. Hata kama ulikuwa unaandika, amka utasikia hii. Manuizo ya pili ambayo yamenuizwa kwenye makanisa, anasema kutojali. Tuko sawa sawa? Wazee wa kanisa wananielewa sana na wachungaji walioko hapa. Tukutane saa fulani. Wanakuja hiyo saa. Lakini tangaza kwamba kuna buku kumi kumi saa 1 kamili kwa atakaye wahi. Watawahi mpaka vitoto. Kutojali. Anasema na uvivu. Mwambie mtu asome Biblia angalau sura moja, hawezi. Mwambie aangalie episode kwenye TV ya masaa 3, anaweza. Kumbe amenuiziwa. Waangalie TV. Sikiliza, vita inaendelea eh? Haijaishia. Anasema kisha, huyo ni shetani, kisha kwa bidii mpya anafanya sanaa yake. Kosa ni kwamba amemsikia mzee wa kanisa akiomba, anasema Mungu, libariki kanisa langu, ondoa roho ya uvivu. Kila wakati ukiuliza waliosoma lesoni ni wangapi baba, nakuta ni wawili au watatu. Mungu, shusha neema ya usomaji. Shetani anasema aha, ndio unawaombea eh? Nabadilisha usanii. Anabadilisha sanaa. Anasema yeye huwajaribu watu kwa kuendekeza uchu wa chakula au kwa namna nyingine ya kujiridhisha, na hivyo kuhafifisha hisia zao hata washindwe kusikia mambo yale ambayo wanahitaji sana kujifunza. Mfanyie jirani yako hivi, mwambie amka.
Mimi ni ndugu yenu, sio mgeni kwenu. Mnafahamu kila wakati nikiongea na watu siwezi kumaliza somo bila kuongea mambo ya afya. Ni kwa sababu nimegundua mkakati mkubwa wa kuharibu afya ili kuharibu watu kiroho. Wote mlioko hapa nitawapa tu zoezi rahisi sasa hivi tu la kawaida ambalo halitaki ukasome biology, halitaki ukasome chemistry, halitaki uwe na PhD, utalielewa. Ni wangapi wakinywa uji wanasinzia? Unasikia kama kulala kidogo. Umeona eh? Kisayansi iko wazi kabisa. Kuna uhusiano mkubwa kati ya chakula unachokula na ubongo wako. Wakati fulani nilianza kupiga kelele juu ya madhara ya sukari. Sio kwamba mimi sio challenge na watu wengine, wanani challenge na mimi napenda challenge. Wanaambia hapana hapana, lakini tafiti zinaendelea kila kukicha. Na ni jana tu nilikuwa nasoma tafiti nyingine inaeleza kwamba watoto wanaopewa chai mashuleni uwezo wao wa kufikiri na kupambanua mambo ni mdogo. Lakini hakuna anayeshtuka kwamba hiki kitu ni kitu kibaya. Hakuna anayeshtuka hata kidogo. Msomi mmoja akasema, nimeirusha kwenye Twitter yangu, anasema hivi, tatizo sio kwamba hatuna watu walioelimika. Anasema tuna watu walioelimika, ila tatizo ni kwamba watu wetu wameelimika sana kiasi kwamba hawawezi kuuliza maswali kila alichoelimishwa. Hata hii nayo ni ngumu mpaka nidadavue. Yaani kila alichoambiwa na mwalimu wake ni yes. Yes. Hakuna ambaye anashtuka. Hivi hiki hivi kiko hivi kweli? Hivi kiko sawa sawa? Nakupa tu mfano wa haraka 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 haraka, napenda kutumia huu mfano sana. Unaambiwa mafuta ya nazi yanaganda, ndio. Unapokula mafuta ya nazi yanapoingia mwilini mwako yatasababisha mgando wa mafuta kwenye moyo. Kwa hiyo simple like that. Oh yes yes, basi. Unaishia hapo. Lakini hushtuki. Mbona mafuta ya nazi hayo hayo nikiweka kwenye kiganja yanayeyuka? Ina maana huko kwenye mwili ndani hakuna joto kiasi kwamba yagande. Una friji huko ndani? Hakuna anayeshtuka. Ngoja nikusaidie hili kidogo, ukilifanyia kazi litakusaidia kwenye maisha yako. Moja ya njia nzuri sana ya kutawala hamu ya chakula ni kufunga. Usije ukajidai hapa ukasema mimi siwezi kufunga. Unaweza. Ile njaa unayoisikia sana wakati umefunga ni ya kisaikolojia zaidi kuliko uhalisia. Ni homoni tu imemwagika pale na taarifa inapelekwa mpaka unasikia kutetemeka kabisa, lakini haina ukweli wowote. Anza kujizoeza kufunga. Kama unaweza kuambia mwili wako leo hutakula chakula, nimegoma, na kimekuja hapo na mate yanatoka, unaambia toka tu mate, nitawameza niwarudishe muendelee kuwa kama maji mwilini mwangu, lakini chakula no. Dr. Mark Hyman anasema viwanda vya vyakula vinaweka kwa makusudi baadhi ya kemikali ambazo zitatufanya warahibu wa vyakula husika. Nashukuru makampuni ya Coca-Cola na Pepsi ni waaminifu. Mnyonge mnyongeni haki yake, ni waaminifu. Hakuna siku hata moja anakuambia zile soda zinaongeza nini mwilini. Hata siku moja. Kwa hiyo huwezi kuwashtaki. Wao wanakuambia ukweli, ila kwa sababu subconscious yako kwenye ubongo umekaliwa na vitu vingine, haufikiri nje ya boksi. Hata akikwambia mjinga wewe, unamwambia sawa baba. Unasema ameniambiaje? Sikiliza slogan yao, onja msisimko. Nyingine nakwambia TQ yako. Uwezo kuta nakwambia vitamini C. Hamu ya chakula. Sijui mazingira yako ya kazi, siwezi kukuingilia. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unakwenda kukaa ofisini, unafanya kazi za ofisini, kazi zako sio ngumu, ni kazi za kawaida kabisa. Achana na kushindilia tumbo vyakula vingi. Kula mara mbili kwa siku inakutosha.
Kuna watu matumbo yao hayaingii baridi. Asubuhi hajaondoka nyumbani amepiga msosi. Saa 4 anakazia. Kufika saa 6 hapo tena lunch, tuko sawa sawa? Na wenye maofisi ndio wenye tabu kubwa sana. Maana kuna vile vichai chai vya ofisi hivi. Hatari kabisa. Mungu atusaidie. Kuna hiki ambacho nilikiona kwenye Great Controversy pia ikanitisha ukisikiliza. Shetani anaita majeshi yake yote na kutupa nguvu zake zote katika vita. Majeshi yake mangapi? Alafu anatupa nguvu zake ngapi? Zote katika vita. Katika nini jamani? Vita. Iwe ni vita halisi tunayoiona au vita tusiyoiona, ni yeye. Niambieni, wale ambao wanakwenda kuvamia Ukraine wanatetea nini ambacho ni kikubwa kuliko uhai wa mtu? Kitu gani ambacho wanatetea? Kuna nguvu nyingine iko ndani yao, na ile nguvu imetawala akili zao kiasi kwamba anasema haiwezekani ukaingilia mpaka wangu, wewe una mpango wa kunipiga, lazima na mimi nikupige. Ile nguvu inatawala, damu inamwagika. Uhai wa mtu unauzwa shilingi ngapi? Hawao ni thamani yake. Anasema kwa nini hakuna upinzani mkubwa zaidi, yani wa kumpinga shetani? Kwa nini askari wa Kristo wana usingizi na kutojali? Anasema hivi, kwa sababu wana uhusiano mdogo sana na Kristo. Hiyo ndio shida. Anasema kwa sababu wamepungukiwa sana na Roho wake. Kwa hakuna ambaye anaona hata hii vita ya Ukraine kwamba ni vita ya kiroho. Hakuna naye anasema ni ya kawaida ya kisiasa. Ni zaidi ya kisiasa. Ni zaidi ya vita ya nchi na nchi. Shetani anafurahia kumwaga damu. Akiona hiyo ndio raha yake. Sikiliza. Dhambi kwao si chukizo, na kama ilivyokuwa chukizo kwa Bwana wao. Hawamkabili adui kama Kristo alivyomkabili kwa upinzani mkali na uliodhamiriwa. Hawatambui ubaya na ubaya mwingi wa dhambi, na wamepofushwa wasione tabia na uwezo mkuu wa giza. Kuna uadui mdogo dhidi ya shetani na kazi zake. Yaani yeye anatushambulia zaidi, sisi tuko kawaida tu, kawaida tu. Hakuna watu ambao wanadhamiria. Na mimi niwaulizeni, mkitaka mjue kwamba tupo kidogo sana, pangeni maombi. Tuko sawa sawa eh? Mkisema tutakuwa na maombi kanisani, wanakuja watu wawili au watatu.
Yes.
Mpaka asikie anayekuja Pastor David Mbaga, ndipo wanakuja. Kilichowaleta sio maombi, ni kumuona mchungaji Mbaga. Sio uhusiano wao na Kristo. Tunasema nataka nimuone, nihakikishe kabisa ndio yeye kweli. Asipokuwepo huyo hakuna ibada. Nasema haya ili lituume. Mwingine akaniambia, mchungaji, mbona kwenye mahubiri yako unawapendelea sana Waislamu? Na wasema Waislamu vizuri ili niwatie wivu ninyi. Nendeni mkaangalie wanaomiliki vituo vya mafuta Waislamu. Kituo cha mafuta kiko hapa, kuna nyumba ya sala iko hapa. Twendeni kwenye maduka yenu mlioko hapa, mnaonisikiliza nyie mlioko hapa. Pale kwenye duka lako kuna chumba cha ibada pale. Store unayo. Lakini uliomba, Mungu nipe biashara, Mungu akupatia biashara, lakini umesahau kuweka eneo la kukutana na Mungu wako. Nenda kwa watu ambao wanaamini ushirikina na ushetani. Akiambiwa na mganga wake kuna chumba ukitenge maalum na mtu asiingie, ni waaminifu. Mungu atusaidie sana. Nataka nisome sentensi moja niwaelezee, alafu mengine tutaendelea nayo mchana. Sikiliza vizuri. Great Controversy, kurasa wa 508, paragrafu ya kwanza. Ingawa watu hawajui mbinu zake, adui huyu macho yake yapo kwa kila mtu na mkondo wao kila wakati. Anaweka uwepo wake katika kila idara ya nyumba. Hapana, hawajaelewa. Huyu shetani anaweka mambo yake katika kila idara ya nini? Ya nyumba. Katika kila mtaa wa mji, makanisani, mabaraza ya kitaifa na katika mahakama za haki.
Akisumbua, anadanganya, anapotosha kila mahali, akiharibu roho na miili ya wanaume na wanawake na watoto na kuzivunja familia. Naweka hapa ili niongee na nyie tuingie kwenye maombi maalum sasa. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo ukiona Umoja wa Mataifa umekaa, jamaa yuko hapo. Tuko sawa sawa? Pale nyumbani kwenu mkikaa yuko. Na kuna wakati kwenye familia zetu kumekuwa na mashambulio ya kiroho, lakini tunachukulia binafsi. Ni mpaka Roho Mtakatifu atushtue tuone hili shambulio ni la nini? La kiroho, hili sio la kawaida hili. Maana lengo la shetani kuvunja familia. Ndio target yake. Ili watoto wa mtaani wawe wengi, watoto walioathirika kisaikolojia wawe wengi, ili wafanye kuwa mawakala wake. Sikia, shetani hawezi kufanya matukio yote duniani bila kutumia wakala wa kibinadamu. Mungu naye vivyo hivyo hafanyi jambo lolote duniani bila kutumia wakala wa kibinadamu. Kwa hiyo wote wanamhitaji binadamu wamtumie kama wakala, mmoja kwa ajili ya uangamivu na mwingine kwa ajili ya kuokoa. Wote wanatumika. Sikiliza, kuna wakati unajibiwa na mtu pale nyumbani kwako, kuna wakati unajibiwa pale ofisini kwako, kanisani, lakini roho iliyoko ndani yake sio ya kibinadamu, unajibiwa na roho nyingine. Ni Mungu tu ndiye akusaidie ujue kwamba hapa naye ongea naye sie. Uanze kuomba kimoyomoyo ili usije ukarushiwa manuizo. Mungu atusaidie sana. Kama tukiamka usingizini tukaelewa nini kinachoendelea na tunavyoelekea mwisho wa wakati, adui anaongeza jitihada. Mmesikia Mike Tyson alishiriki, nafikiri ameshashiriki kuzindua pipi za bangi, kwamba kuvuta imeshindikana sasa hivi. Mungu atusaidie sana. Lakini kuna saa unatazama watu wanasema hivi, hawa watu wanaelewa kinachoendelea au wanafikiri maisha yapo kawaida? Mnaelewa jinsi ambavyo dunia imejawa na vyakula ambavyo vinaonekana kuwa vingi lakini havina virutubisho sahihi, ambalo unakula unajisikia vizuri kabisa, uko sawa sawa kabisa. Ukimwambia mtu wa Iringa kula mikusu itakusaidia, haiwezekani. Siku moja nilikuwa nasoma tafiti za mazao, nikaangukia utafiti ufuatao ambao ulinishangaza sana, ya kwamba asilimia kubwa ya ndizi tulizonazo ni ndizi ambazo zimepandikizwa vinasaba, zimechezewa vinasaba. Ndio maana unakuta kuna ndizi kubwa sana. Sasa yule aliyefanya ule utafiti anasema ndizi ambazo zimebakia ambazo ni za asili hazijachezewa inaitwa buro banana. Sijui kwa huku kwenu mnahitaji. Pastor Mng'ongo ndiye nilimuonyesha, najua jina lake inaitwaje huku, lakini aina fulani ya mgomba ambao unaota, yani hata kama usipoutunza vizuri linaota tu, na ukionekana unalila wanakuona kama una shida hivi. Mmeanza kulielewa eh? Na hayazaliwi mengi sana kwenye mkungu. Unaweza ukashangaa mkungu ukiwa na vichane vingi sana vinne, hivyo ndio vimekuwa vingi sana. Lakini sana sana unaweza kushangaa vingapi? Viwili, vitatu, lakini linene linene hivi, na linakuwa zuri ukilipika wakati limekaribia karibia na kuiva kidogo hivi. Mshike mkono jirani yako, mwambie nimelielewa. Sikiliza nikwambie. Kumbuka pale Great Controversy imesema adui huyu anatumia kila mbinu anaweza kuitumia, kila mbinu anaweza kutumia. Hatumii moja. Wewe ukifikiri ni moja, anatumia kila mbinu. Niwape mfano mwingine hapa kanisani. Akiona mmeanza kuchangia sana fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana hataki kazi ya Mungu isonge mbele, ataibua story au skendo ya wizi wa fedha kanisani. Na ubaya ni kwamba habari mbaya huwa inasambaa kuliko nzuri. Ataibua tu mtu mmoja anasema, nimemwona mhazini amenunua bajaji.
Huwa haongei zaidi. Yule naye anakwenda kwa mwingine, na kila neno linavyoenda unajua linaongezwa chumvi na maana inapotea mpaka ifike kule unasikia wameiba pesa zote. Lakini cha pili, sikiliza, sio rumors tu, anaweza kuweka mhazini ambaye ni mla pesa kweli kweli. Msije mkasema zote ni shutuma. Hakuna wengine wanakula kiukweli kabisa. Kuna mashemasi wanakula pesa kabisa kabisa kabisa. Lakini nao pia ni mawakala wa shetani. Maana anajua kwamba akifanya vile atakatisha tamaa watoaji. Niliwaambia kuna mtoto mmoja alimuumbua shemasi kanisani. Kumbe yule shemasi kila wakati wakikusanya sadaka anaangalia bahasha iliyonona. Sasa muombaji wa siku hiyo akaomba ombi refu. Na hao watoto huwa hawawezi kuvumilia maombi marefu. Kwa wakati ombi linaendelea katoto kakapiga yeye. Watoto hao wanajua mkiona kwenye kamera wakati wa maombi na vituko vingi sana. Akapiga ile, akaona shemasi anahangaika na ile bahasha kuificha, maana ni nene. Na katoto kalifundishwa nyumbani kwao kwamba zile pesa zinazotolewa pale ni za Mungu. Kakapiga kelele pale pale. Anachukua hela za Mungu. Nampenda sana Ellen White katika hili, anasema hivi kwenye Mashauri ya Wakili, anasema iwe wanakula au hawali, ulio wajibu wangu mimi ni kutoa. Mwenye mali atahusika nao.
Yes, yes.
Hamumuelewi mwenye mali. Mwenye mali ukitaka ujue kwamba anajua kila kitu, kuna mama alikuja na senti 2 kutoa na alimgundua. Yesu amekaa tu mahali na vijana wa leo wana lugha yao, wanasema anakula chabo. Ile chabo yake ni ya pesa. Akatazama watu wanaleta, wanaleta. Majamaa analeta na mahela yao mengi. Mama mmoja maskini akaja, akatoa senti ngapi? Yesu akakonyeza wanafunzi wake. Rabi, unasemaje? Anasema katika wote ametoa huyo hapo. Hapo kuna mzee anaitwa Yuda Iskariote, mtunza hela, anajua kila senti. Yuda ukidondosha, yani mlio wa hela, anajua 200 hiyo. Sikia. Mashauri juu ya Wakili ukisoma vizuri ina makundi mawili yametajwa katika vita ya mwisho hii. Anasema kundi la kwanza watafanywa kuwa maskini sana ili wasije wakawa nazo, maana wanaogopa wakiwa nazo watatoa na zitapiga ufalme mwingine. Tuko sawa sawa hapo eh? Kwa hiyo kuna baadhi changamoto ya uchumi unayoipitia sio kwa sababu wewe ni mzembe, ni kwa sababu adui anakushambulia. Nilipenda sana mchungaji aliyeomba ombi la sadaka. Napenda sana hicho kitu. Ukipanda hapa mbele kwa ajili ya maombi ya kuombea kusanyiko lote, usisahau kuwaombea uchumi wa watu. Kuna watu wanapitia magumu sio kwa sababu ni wazembe, ila adui anawakandamiza. Na kule tumeelekezwa kwenye pambano kuu ya kwamba tatizo letu tuna upinzani mdogo, hatuombi. Na sijui, Mungu atusaidie sana. Sijawahi kuona anaongea. Kuna bwana mmoja anaitwa ni Malcolm X kama sijakosea jina lake. Anasema tunakuwa na baby shower, tunakuwa sio na nini, anataja yale masherehe sherehe tulionayo. Anasema ni ya nini? So sio Malcolm X. Ni huyu bwana ambaye kuna bwana mmoja tajiri wa Marekani ambaye ndiye ameibuka sasa hivi kuwa tajiri mkubwa, anamiliki satellite limeenda huko juu likubwa sana ile satellite. Mtamkumbuka jina lake, vijana wataniambia. Anasema kwa nini tusiwe na sherehe za kumpongeza mwenzetu aliyeanzisha biashara? Na mimi nawaambieni hapa kanisani, kwa nini msikusanyike siku moja msema leo tunafunga na kuomba? Mkiulizwa mnaombea nini? Unasema kuna mwenzetu alikuwa na biashara ya ambao amefilisika. Tunataka tuombe arudi kwenye vilele vya mafanikio. Ila ukiwaitisha watu hapo, kuna ambao mioyo yao bora tufanane. Tuwe sawa. Mungu atusaidie sana. Na hata leo tutaomba kwa ajili ya uchumi wenu.
Amen.
Tutaomba kwa ajili ya familia zenu. Tutaomba kwa ajili ya afya zenu. Hizi vita zinazoendelea duniani zinatuambia Yesu anakuja. Zinatuambia mpango mpya wa ulimwengu umekaribia. Dunia yote itaingizwa katika serikali hii. Lakini waanzeje? Ndio wanaanza hivi. Tulivyo navyo tuvitumie kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Magonjwa ukiyatazama kila kukicha yanaibuka mapya. Juzi tukatishiwa na virusi hapa vya aina nyingi. Kuna mzee mmoja pale Dodoma alinifurahisha sana. Tunapiga story, ni mzee mkubwa, ni mkubwa, nafikiri na kwenye miaka labda 70 na kitu hivi. Wakati tunaongea nikamwambia bwana, kuna kirusi kinaitwa Omicron. Akaniambia nyamaza. Nikamwambia unasemaje? Anasema nimeamua hata walete Omicron siogopi chochote. Nikamwambia wewe nimekushika mkono, tumeelewana. Ndugu zangu mlioko hapa, ukimwambia mtu kwamba kuna siku pesa itatupa barabarani, anaona kama hadithi. Lakini watu wa Zimbabwe waliwahi kupitia zoezi hili. Wakati dola yao iliposhuka, unakwenda kununua mkate na noti za kwenye mkokoteni, yani umeweka kwenye mkokoteni, unauliza unaenda wapi? Sasa naenda kununua mkate. Unanunua mkate, unauzwaje sasa? Bilioni 3. Na hawa jamaa wakiamua tu kukushusha kiuchumi, pap, wanakushusha. Ona Mrusi alipofanywa. Hawajaanza na kumpiga na makombora, hawajaanza, wameanza tu na uchumi. Jamaa akasema gesi hatauza. Sijui makampuni yake, sijui haruhusiwi kusafirisha kiasi kadhaa. Yaani wanakwenda mpaka wanakumaliza, pesa yako inakosa thamani mpaka unakuisha kabisa. Ukiisha kabisa wanakujengea uadui na wananchi walioko ndani. Maana haiwezekani mtu ambaye anamiliki na kampuni kubwa la gesi hawezi kusafirisha kwenda Ujerumani, hapeleki Uingereza, akupende wewe rais ambaye umesababisha hayo yote. Kwa hiyo mwisho wanaanzisha movement za ndani kwa ndani. Zikianza kuwa na nguvu, unatoka kiulaini. Hawajatumia hata shilingi yao kuja kwako, hawajatumia wanajeshi wa kwao, wa kwako wenyewe wanakungoa. Wakikungoa, kila anayekuja sasa anasema nitaendana na wananchi wanavyotaka ili mambo yaende sawa sawa. Kwa wote wanasarenda. Wakisarenda, habari imeisha. New World Order, pango mpya ulimwengu. Kwa hiki ambacho unakishikilia leo, saa yaja utatafuta pa kupeleka, hutapata. Kuna mahali Biblia inasema kabisa kutakuja na njaa, njaa ya neno. Tuko sawa sawa? Mtu akisikia njaa ya neno anasema itatokeaje? Si nitaingia YouTube nitakuta mafundisho. Nikwambie hii YouTube unavyoona sasa hivi huko tunakwenda inakwenda kufungwa. Maana mpaka hivi ninavyoongea na wewe wanatudhibiti nini cha kusema. Kwa kuna vingine ukisema wanakufungia. Funga kabisa. Na huko tunakwenda mwisho wataanza kuhariri mpaka mahubiri. Unaambia mahubiri ya wiki 3 zijazo yaleteni, kuna baraza maalum la kuhariri. Naambia hii toa, hii toa, hii toa. Alafu weka hii. Alafu naambia ukienda mimbarani mambo ya kuongeza maneno yako acha. Soma kilichoandikwa. Kwa hiyo tunafikia kiwango tu mtu anakuja hapa kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Mwisho kiu, njaa inakuja. Unatamani kusikia maneno ya uzima, lakini wanaohubiri hawapo. Kuna saa unasema nilikuwa nasikia wakitangazia kuchangia mikutano. Nilikuwa mchoyo, nilikuwa sitoi. Wapi wanafanya mkutano angalau nifadhili? Unaambiwa mikutano imefanya nini? Imefungwa. Mashemasi, naomba msimame. Mashemasi simameni tu. Naomba mashemasi wachache washike vyombo vya sadaka. Wachache tu ambao mna vyombo kwa idadi mtakavyokuwa navyo, wengine mkae sasa. Tunakwenda kutoa sadaka kwa ajili ya wale watoto wetu ambao wanakwenda kufanya mkutano. Bajeti yao ni milioni 14. Na wakati unajua kuna watu ambao wanatuangalia wakiwa mbali, ambao wanahitaji kuchangia mkutano huu wa watoto, effort ya watoto, mkutano wa injili wa watoto.
Kuna account number ambayo inapita hapo kwenye screen yako. Hiyo account number ni ya Central Tanzania Field. Wameweka jina ambalo litaonekana hapo, nadhani ni SDA Church, kitu kama hicho. Ukishaweka huo mchango wako kwa ajili ya kuchangia watoto, tafadhali piga picha huo muamala wako, iwe ni bank slip au ni muamala wa simu uliofanya, piga picha hiyo deposit ulioweka kwenye hiyo account. Ipige picha, tutumie kwenye namba ya WhatsApp maalum iliyoko hapo, ili tunapoona ile bank slip yako inatusaidia sisi kumpelekea mkuu wa idara ya watoto ili aweze kutoa zile fedha ziingie kwenye bajeti ya mkutano wa watoto. Kwa hiyo ni wasihi sana, popote ulipo, ukitoa fedha yako piga picha, tutumie. Watoto hawa wakafanye injili. Wakati wa matengenezo ya kanisa, wakati kanisa la Roma lilipokuwa limeingiza uasi katika Ukristo, walifungia watu wengine wote kuhubiri, lakini watoto walikatiza katika mitaa wakitangaza habari njema. Kila mahali wanatangaza habari njema. Na mimi niwaambie, hatujui ni yupi ambaye ataguswa na huyu mtoto atakapohubiri. Kabla ya kukusanya hii sadaka maalum, anza kujifikiria, je, Yesu angelikuwa amesimama hapo mbele sasa hivi akiniitisha mchango kwa ajili ya kuwachangia watoto, maana ndiye aliyesema waacheni watoto wadogo waje kwangu, ningetoa hiki ambacho nahitaji kutoa? Tunahitaji tuwaunge mkono watoto, na mahubiri yao yatarushwa kwa njia ya television ili wafikie watoto wenzao katika maeneo mbalimbali. Rafiki yangu uliyeko hapa, wako watu wanaotamani kupata hii fursa ya kushiriki hii injili, lakini hawawezi. Tukitoka hapa tunaenda mtaa mwingine, nao nawapelekea habari hii hii. Tunahitaji habari njema ifike, kila mmoja aisikie kabla mlango wa rehema haujafungwa. Watoto kwa uelewa wao na wenyewe Mungu anawaambia wakahubiri injili kwa wenzao. Hatujawahi kuwa na effort ya watoto. Mimi kusikia effort ya watoto ya ile kutokea kule Dodoma na kama sijakosea. Lakini sasa hivi itarushwa kila mmoja aweze kuona. Ninawasihi kila mtu aliyeko hapa, fanya kitu. Sijui kama mchungaji tuna bahasha au bahasha maalum. Basi kama hakuna, mashemasi atakapopita utatoa, na ikiwa una ahadi andika jina lako, namba yako ya simu na ahadi yako, watafuatilia. Mkuu wa idara ya watoto na mashemasi wazee wa kanisa watafuatilia. Kama unahitaji karatasi, nyoosha mkono wako uweze kupewa karatasi. Na kama kawaida tutaitoa hii sadaka bila hakutakuwa na msisimko wowote. Iwe ni wimbo, iwe ni nini, labda tu piano ndiye atakayepiga, lakini tutaitoa ukiwa na akili timamu kabisa, ili iwe ni sadaka yenye baraka kwako. Nimeona shemasi wangu amejitahidi kuleta bahasha kwa wale ambao watahitaji bahasha. Nataka kila mmoja awe tayari ili nifanye maombi, na baada ya hapo mashemasi waanze kuzunguka. Tunahitaji tutumie kila aina ya nguvu kusambaza habari njema kabla haijafungwa. Biblia inasema Bwana atalimaliza neno lake na kulikata. Atalikataje? Sisi hatujui. Kazi yetu ni kushiriki. Njaa unayoiona, vita unazoziona ni dalili ya kwamba hivi karibuni Mwokozi wetu anakuja. Kila mmoja amepata kama ni karatasi au ni bahasha. Sasa nataka nione aliyeko tayari. Kila ambaye anasema mimi niko tayari kwa ajili ya sadaka hii, anyoshe mkono. Nyosha tu mkono wako au bahasha yako au karatasi yako. Asante sana, asante sana, shusha mkono wako. Na inawezekana huna fedha, lakini una vitu ambavyo vinaweza kuuzwa vikafanywa kuwa pesa. Usihofu. Wewe andika, viongozi wa kanisa hili watapitia na watakupigia simu ili uweze kupata maelekezo kwamba utafanyaje. Chochote.
Naona bado kuna watu wanapokea karatasi kule. Kama hujahudumiwa karatasi au bahasha, nyosha mkono wako. Mchana ule muda ukifika ambao mchungaji ametuambia, tutaendelea tena kwa dakika chache tukiongelea masuala haya vizuri. Na tutakuwa na maombi maalum ule muda ukifika. Wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, itakapofika saa 8 na saa 8 kamili tutaanza na uimbaji, tutakuwa live pia, na baada ya hapo somo fupi litaanza na tutaingia kwenye maombi maalum. Ni imani yangu kwamba kila mmoja ameshapata bahasha na karatasi. Tunapoingia kwenye maombi sasa, ili matoleo haya yakaguse mioyo ya watu, yakamguse pia na mtoaji. Kuna mtu aliyesalia ambaye anahitaji kuhudumiwa ambaye hajahudumiwa? Mashemasi wako hapa pamoja na wachungaji wakitoa huduma hii. Naona kuna mtu mmoja hapa, huyo hapa. Yuko hapo mwisho, ndio. Je, kuna mwingine ambaye amesalia? Hakuna. Kuna huyo hapa. Inawezekana kuna mtu unayenifuatilia ama uko hapa ambao unaweza kusema kwamba hiyo bajeti yote naweza kuikava mwenyewe, hakuna shida, tutumie tu message kwenye namba yetu ambayo inapita hapo kwa njia ya WhatsApp, ndio itakuwa rahisi zaidi, tutakufuatilia. Bajeti yao ni milioni 14, ni watoto ambao wameshafundishwa vizuri, itakuwa ni effort kamili. Na tuwe serious, watoto wanapohubiri tusibague kama vile sio mtu mzima. Mungu anaweza kumtumia huyo mtoto na kuokoa roho fulani. Kuna mtu aliyesalia ambaye anataka bahasha? Kuna mtu yuko hapa, yule pale, naomba mumpatie. Asante sana. Nimeguswa na moyo wenu wa kujitolea namna hii. Moyo wenu wa kujitolea namna hii. Bwana wabariki. Hatutoi kwa sababu tunazo mali nyingi, ila tunatoa kwa sababu tunatambua aliyetufia msalabani. Yeye alitoa kila kitu kwa ajili ya wokovu wetu, na sisi tushiriki wokovu wa wengine. Mashemasi, nahitaji nijue mko wangapi? Mko wawili. Hatuwezi kuwa na vyombo vya ziada mkao wanne angalau, au vyombo vimeisha? Vimeisha, hakuna shida, tutatatua huo mgogoro. Naamini kila mmoja amepata. Nataka kila mmoja apate ili tuweze kuingia kwenye maombi. Naomba watu wote wasimame sasa. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani mwako. Yesu uje kwetu. Utubariki. Utubariki. Yesu uje kwetu.
Baba yetu Mungu mtakatifu, yeyote aliyeguswa kuwa askari katika vita hii ya kiroho, mbariki. Wanajeshi wanapoenda vitani hawaendi kwa mali zao wenyewe, na hivyo wale watoto ambao wanakwenda kuhubiri Injili hawataenda kwa mali zao wenyewe, maana hata hawana. Ila tumedhamiria kutoka moyoni, tutawaunga mkono. Tutawaunga mkono kwa tulicho nacho, maana wewe umewaita wote kuwa askari kwenye jeshi lako, haijalishi umri. Nami nakusihi kila anayetoa ukambariki, walioko hapa ukabariki, wanaotufuatilia kwa mbali ambao wanajiandaa kuweka kwenye benki nao pia ukabariki. Baba, tunaomba kwa ajili ya wenzetu kule Ukraine ambao wanalia kwa vita kali, watoto wasio na hatia, wamama wasio na hatia, wazee wasio na hatia, wanaume wasio na hatia. Baba, tunawaleta mikononi mwako. Damu imemwagika, uchungu umejaa duniani. Si hapo tu, tazama kule Kongo, tazama kule Ethiopia, tazama kule Yemen. Wewe uliye mfalme wa amani, ukalete utulivu, ili habari njema ihubiriwe kabla hujafunga mlango wa rehema. Ninakutukuza, maana ikiwa kuna yeyote ambaye biashara yake imeshambuliwa na adui, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, biashara hiyo ifunguke, ili atakachokipata kitumike kwa ajili ya ufalme. Asante maana umesikia. Asante maana unatenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mashemasi, niwaombe muende pale, mmoja awe pale nyuma katikati hapo, ili kundi la kule nyuma lije hapo, mwingine hapa hapa ulipo. Ukiwa na sadaka yako nyanyuka, leta hapa. Nyanyuka tu, wote mlioko hapa leta, na wale walioko kule peleka kwa shemasi huyo hapo. Piano pekee ndio itaendelea kuimba. Wakati unaponyanyuka na kuleta sadaka yako, wakati unapokuja kutoa, tumia muda huu kuongea na Mungu pia ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana, hii mali ikavute wengi kwako. Ombea wale wengine ambao bado hawajafikiwa na
Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini baharini, enezeni mbiuni, Yesu okoa. Imba nawe askari, Yesu okoa, kwa nguvu ya Kombozi, Yesu okoa, imbeni wenye shida,
Lakini pia na mahali watakapokaa na chakula na vyombo na gharama za kurusha kwa njia ya television ambayo imechaguliwa na idara ya watoto, watatuambia ni television gani. Na wakati huo ni waombe wale wahusika wa idara ya watoto walioko hapa kutoka maeneo mbalimbali waliokuja waje hapa mbele, maana baada ya hapa tuna maombi maalum ya kuombea sadaka hii. Wale ambao ni wa idara ya watoto ambao project hii ni ya kwao, naomba mje hapa mbele nilipo. Najua kuna ambao mmetokea maeneo mbalimbali ikiwemo Dodoma, wako hapa, njoni huku mbele, pandeni tu kule mje hapa mbele kabisa.
Kila mmoja kwa jinsi alivyoguswa, leta sadaka yako. Mkishamaliza mashemasi, nitawaelekeza nini cha kufanya. Wachungaji pia nawaomba mje hapa mbele. Je, kuna mtu ambaye hajaleta sadaka yake? Yuko aliyesalia ambaye bado hajaleta sadaka yake? Naomba watu wote sasa msimame na mashemasi mwelekee upande huu. Geukieni kwangu. Na ni Dodoma? Okay. Huyu bwana ataomba ombi la baraka kwa ajili ya kuombea wote waliotoa. Ni kati ya wale ambao project hii wanaisimamia. Na wakati huo nitawaomba wengine wote walioko hapa na wachungaji kwa kadri mtakavyoweza. Najua wengine mna vitu mmeshika, mnaweza mkaweka hapo. Nilikuwa natamani mtakuwa mmenyoosha mikono ya baraka kwa kubariki mkutano wakati huyu bwana akiomba, lakini wale ambao wanafuatilia kwa mbali, baraka hizi ziwafikie pale walipo. Tunatamani uchumi wenu ubarikiwe ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele pia. Nirudie maneno haya. Yesu anakuja haraka sana. Saa yaja, fursa kama hizi hatutazipata. Tuzitumie maadamu zipo. Baada ya ombi atakaloomba huyu, wakati sisi wote tukiwa tumenyoosha mikono na kuwabariki ninyi, na ninyi huko mliko katika mioyo yenu mtakuwa mnatuombea sisi tubarikiwe pia. Maana hii ni vita ambayo inahitaji kushikana mikono wote. Shetani ana mbinu nyingi, lakini Yesu ana nguvu kuliko yeye. Tumshikilie Yesu mpaka mwisho. Na maombi haya wakati yanaendelea, piano haitazimwa, ataendelea kupiga taratibu wakati maombi yanaendelea. Mimina moyo wako kwa Yesu, ili sadaka hii iwe ni sadaka iliyotolewa kutoka moyoni, ikaangushe ngome za adui na kujenga ufalme wa nuru. Karibu.
Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya watu hawa. Watu hawa ambao kila mmoja ameguswa kwa namna yake kwa ajili ya kuweza kupenyeza ujumbe wa Injili. Kristo, tunakusihi kwa sababu mibaraka inatoka kwako, tunakuomba ukawabariki watu hawa.
Yes. Amen.
Bariki familia zao. Bariki watoto wao.
Yes, Lord.
Bariki kazi za mikono zao.
Amen.
Katika mashamba yao Kristo ukawabariki. Katika mifugo yao ukawabariki. Usiwapungukie, bali kila ambaye atakayemtazama mtu aliyeko hapa na yule anayetoa aliyeko mbali, Kristo wakakuone wewe. Zaidi ya yote, utukufu ukarudi kwako Kristo.
Amen.
Watoto ambao wataenda kuhubiri na kufikisha ujumbe katika maeneo mengi ambayo mengine hayajafika kwa njia ya television, Kristo tunakusihi ukawapatie afya njema.
Amen.
Lakini wazazi hawa usiwabariki fedha tu, wabariki katika afya zao.
Amen.
Wabariki katika mioyo yao. Wanapoendelea kukutumikia na kukutoa fedha, muda na mali zao, basi hatimaye ukawabariki wauone uso wako. Hilo ndilo ombi letu katika jina lako Yesu. Amen.
Amen. Bwana awabariki na kuangazia nuru ya uso wake na kuwalinda kwa jina la Yesu. Amen.